Baada ya kukabiliwa vikali katika kaunti ya Kwale, kundi la MRC linaarifiwa kuanza kuonyesha harakati zake katika kaunti ya Tana River. Baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti sasa wanadai kwamba kumekuwa na usajili wa kisiri wa vijana Tana River kujiunga na kundi hilo. Hamza Yusuf na taarifa zaidi.
Kuuawa kwa wanamgambo wa MRC mjini Mombasa mwezi jana kumekuwa afueni kwa wakazi wa Tana River, hasa baada ya kufahamika kwamba kundi hilo limeanza kupata wafuasi wengi katika kaunti hii. Haya yanajiri baada ya vitambulisho vya vijana hao kuonyesha kwamba baadhi ni wenyeji wa hapa Tana River. Hapo jana mbunge wa Galole Hassan Dukicha alipasua mbarika akitaja hadharani idadi ya vijana waliojiunga na kundi hilo.
Mliona ile aibu ambayo tumepata, vijana wawili waliopanda Nyali Barracks wanatoka hapa. Urongo kweli? ID imeokotwa Tana River Galole. Kwa nini mnaniharibu jina? Kwa nini mnaniharibu jina? Kama mtoto wako katika MRC, tuko na majina 22 saa hii, 22 names the police have it.
Ipo hofu kwamba idadi hiyo inaongezeka huku serikali ya kaunti ikitakiwa kuwapa vijana kazi kama njia ya kukomesha uainaji wa MRC.
Mimi ninasikia vibaya sana ikiwa sifa zetu zimekuwa ni za MRC. Kukionekana kagari kidogo, huyo ni fulani, ni MRC. Anaenda wapi? Anaenda Chara. Hizo sifa mwenyewe mwaziona vizuri.
Huwa tunawaambia msijaribu kusikia mtu kumshawishi ama kuja kusema kama nitakupatia pesa kiasi fulani ujiunge na MRC ama ujiunge na Al-Shabaab.
Mapema hii leo gavana wa kaunti ameongoza mkutano wa wazee na vijana kutoka maeneo ya Ozi, Kao, Kilelengwani, Chara na Kipini ili kupata ushauri na pia kuwaleta nia zao pamoja.
Wakati nyinyi mnaanza kupigana ni sawa na wale watu ambao hawajawahi kuvaa nguo, siku zile nguo haijatengenezwa. Manake ukimwona mtu ni kumuua ili umpokonye kama ana nyama ya mwituni. Kenya yote inaendelea na maendeleo wakati nyinyi mnazungumza mambo ya ugomvi.
Wakati huo baadhi ya viongozi na wenyeji wanavikosoa vyombo vya habari kwa kutoa habari zinazochochea hisia za mgawanyiko. Mikutano ya mara kwa mara hufanyika katika eneo hili, na ni mikutano kama hii ndio wengi hupata kujua jinsi ya kutilia pondo swala nzima la usalama. Hamza Yusuf, KTN leo wikendi katika kaunti ya Tana River.